Yes, mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanachukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano. Mtazamaji wa Sanga TV, hujakosea kuchagua kituo bora kabisa cha matangazo kwa namna ambavyo sisi kama Sanga TV tunajua na tunakuheshimu mtazamaji na tunakuletea taarifa zote za kimichezo ambazo zinachukua nafasi kwa hivi sasa. Ni mara baada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutamatika msimu wa 2024, msimu wa 2025. Vilabu vyote kwa namna ambavyo vimemaliza msimu, kubwa zaidi ni maandalizi ya msimu mpya wa 2025 2026, msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kila vilabu vyote vikiwa vinajiandaa kwa namna ambavyo maandalizi kuelekea katika msimu mpya huo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa namna ambavyo vilabu vyote vikiwa vimepumzika vikiwa na vinajiandaa. Sisi Sanga TV tunakuletea dondoo za usajili na usajili ambao unachukua nafasi kwa hivi sasa mara baada ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kumalizika, na huu ni wakati wa usajili. Kila klabu ambayo inajiandaa kwa namna ambavyo msimu umemalizika, wachezaji baadhi wakiwa wanahusishwa kuondoka katika klabu zao, lakini pia wachezaji baadhi wakiwa wanahusishwa katika klabu ambazo wanaingia. Mara baada ya dondoo za usajili kuchukua nafasi, Sanga TV tumezinasa taarifa kutokea vilabu mbalimbali. Kubwa zaidi ni taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa klabu ya wananchi Young Africans Mudathir Yahya Basi. Yeye kwa namna ambavyo msimu umemalizika na kikosi chake msimu huu wa 2024 2025, basi na mkataba wake rasmi umemalizika katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans. Ikumbukwe Mudathir Yahya basi amedumu kwa miaka kadhaa katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans na kuleta mafanikio mbalimbali katika kikosi chake cha wananchi, miaka minne kuchukua ubingwa mfululizo. Basi jina la Mudathir Yahya basi nalo pia limekuwa ni la mchango mkubwa sana katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans. Mkataba wake umemalizika rasmi na kikosi hicho na bado hajaongeza kandarasi nyingine. Mudathir ambaye anahudumu nafasi ya kiungo katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans, basi Mudathir Yahya bado hajaongeza kandarasi kwa namna ambavyo yeye anataka kuboreshewa maslahi mpya ya mkataba huo. Ikumbukwe Young Africans ama viongozi wa Young Africans wamemwekea ofa nono Mudathir Yahya na kumshawishi kuongeza kandarasi mpya. Viongozi wa wananchi Young Africans wamemwekea milioni 10 kwa mshahara wa mkataba huo, lakini pia wamemwekea milioni 100, hiyo ni signing fee kwa namna ambavyo ya kuongeza kandarasi mpya, lakini bado Mudathir Yahya ofa hizo zimemfikia mezani na yeye anahitaji milioni 150 kama signing fee ili aweze kuongeza mkataba mpya na kikosi hiko cha wananchi Young Africans, lakini pia anahitaji mkataba ama anahitaji mshahara wa milioni 15 kwa mwezi ili aweze kuongeza kandarasi mpya na kikosi hiko cha wananchi Young Africans. Kuna sintofahamu kwa viongozi wa wananchi Young Africans na Mudathir Yahya. Basi viongozi wa wananchi Young Africans wameweka milioni 100 kama signing fee na milioni 10 kama mshahara, lakini Mudathir yeye anataka milioni 15 kama mshahara wa mwisho wa mwezi, lakini pia anataka milioni 150 kama signing fee. Mudathir bado kumekuwa na kutoelewana na viongozi wa wananchi Young Africans akiwa amewapa ofa hiyo ili aweze kuongeza mkataba mpya. Ikumbukwe huku upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wamesema ya kwamba wapo tayari kwa namna ambavyo ya kuinasa saini hiyo ya Mudathir Yahya basi na kumpa kila kitu ambacho amekihitaji. Upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba wao wamesema ya kwamba wapo tayari kutoa milioni 150 kama signing fee kwa Mudathir Yahya basi, lakini pia wapo tayari kutoa milioni 15 kama mshahara wa mwisho wa mwezi kwa Mudathir Yahya basi, jina ambalo linatajwa hivi sasa kwa namna ambavyo upande wa pili wa wekundu wa Msimbazi Simba ni Mudathir Yahya kutimkia katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Je, Young Africans wapo tayari kumshawishi Mudathir Yahya basi kuongeza kandarasi mpya kwa namna ambavyo kwa ofa aliyomwekea mezani, lakini yeye kama mchezaji Mudathir Yahya amewapa nafasi Waajili wake wa kwanza Young Africans na kusema kwamba anawapa nafasi ama anawasikiliza bado viongozi wake wananchi Young Africans, na priority kubwa ama nafasi kubwa ni kuendelea kubakia katika kikosi cha wananchi Young Africans. Huyo ni kama mchezaji Mudathir Yahya amesema ya kwamba atawapa nafasi na atawasikiliza viongozi wake kwa namna ambavyo nafasi kubwa atawapa viongozi wao kwa namna ambavyo kuongeza kandarasi mpya katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans. Lakini upande wa pili huku wanaitaka saini yake. Ikumbukwe viongozi wa Simba ama kikosi cha Simba wao walisajili wachezaji wengi sana katika msimu uliomalizika na ikumbuke Mudathir anayehudumu sana nafasi ya katikati, nafasi ya viungo, ambapo pale Simba wanakipiga wachezaji baadhi kama Yusuf Kagoma anahudumu nafasi ya kiungo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Debora Fernandes Mavambo yeye akiwa 50 kwa 50 kuondoka katika kikosi hiko, na Simba wanaiwania saini ya Mudathir Yahya, huenda kama ya kuchukua nafasi ya Deborah Fernandez ambaye yeye bado haijajulikana kwa namna ambavyo atasalia katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ama ataondoka katika kikosi hiko. Na Simba wapo serious, Simba wanapushi kuipata saini ya Mudathir Yahya. Basi je, Young Africans watachomoa kwenye hili ama Simba watawapiku Young Africans kuinasa saini ya Mudathir Yahya Habasi? Hizi ni dondoo za kimichezo ambazo zinakuwa zinachukua nafasi sana, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao wakiwa wanaendelea kuhusishwa na wachezaji baadhi katika dirisha hili kubwa la usajili msimu wa 2024 2025. Simba tena wameendelea kuhusishwa na wachezaji baadhi kama Mabululu limekuwa ni jina ambalo linatajwa sana katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe nafasi ya mbele kule akiwa anadumu Leonel Ateba, lakini pia akiwa na Steve Desse Mukwala, wao wakiwa wameendelea kufanya vizuri sana. Jina ambalo limeonekana linatajwa sana kuondoka katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba ni jina la Leonel Ateba, na wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kulinasa ama kuendelea kulitaja jina la Mabululu. Je, Simba atafanikiwa kuinasa saini yake? Ni jambo la kusubiria sana na kuona katika kipindi hiki cha usajili ama dondoo za usajili ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa, lakini tetesi zikiwa tena zinazungumza kwamba wananchi Young Africans wameendelea ama wameinasa saini ya mshambuliaji wa kikosi cha Tabora United Offen Chikola, mkataba wa miaka 2. Hizo ni taarifa ambazo zikiwa zinachukua nafasi kwamba tayari wananchi Young Africans wamemalizana na Offen Chikola, lakini pia ikumbukwe Fabrice Luamba Ngoma tayari ameondoka kikosini hapo na kuaga rasmi mashabiki wa Simba kwa namna ambavyo kwa muda wote waliodumu katika kikosi hiko ni rasmi Fabrice Luamba Ngoma hatakuwa sehemu ya kikosi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe naye Ngoma anayehudumu nafasi, alikuwa anayehudumu nafasi ya kiungo katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi Ngoma hatakuwa na sehemu ya kikosi msimu mpya 2025 2026. Hivyo basi viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika mchakato kwa namna ambavyo kuona ni usajili gani ambao utakliki na utachukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Ni mara baada ya siku kadhaa nyuma kupita kikosi cha wekundu ama viongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba kukaa kikao kwa namna kuona ni namna gani ambavyo watapeleka timu kwa namna ambavyo msimu mpya huo unaanza baada ya kukosa vikombe vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2024 na 2025. Hivyo basi wanatia nguvu kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hilo ni jina la Mudathir, lakini pia tumekusogezea dondoo mbalimbali za kimichezo na dondoo mbalimbali za usajili ambazo zinachukua nafasi kwa kipindi hiko kuhusiana na ligi kuu soka Tanzania bara. Basi mtazamaji wa Sanga TV, usikae nyuma ama usikae mbali na Sanga TV kwa namna ambavyo kukuletea update zote za kimichezo ambazo zinachukua nafasi. Mimi naitwa Ernest Singano, kama nilivyokuambia hapo awali, sina la ziada bali tutaendelea kukuletea taarifa zote za kimichezo mtazamaji wa Sanga TV.